But mi nakwambiaga anyway, any njia unaweza pata kavisa kakusaidie uninie uendelee na safari yako, pata hiyo visa. Na hii ni work permit, that means unafanya kazi, inakuallow unafanya kazi, uko legally allowed kufanya kazi, si kama nini kuja hapa na B1 saa ingine inabidi unachubuliu. Kazi za kuchubuliu ziko, watu wanachubuliu. Watu wengi sana wetu by the way ni wale wanakujanga na wanachubuliu, na hizo kazi wanafanya ziko. Amerika inahitaji, Canada inahitaji hao watu. Ni vile wana nini bana, hizi vitu ni vile system zingine. Saa ingine mimi kitu inakuanga mbaya ni malawmakers. Malawmakers ndio wanakuaga na shida mingi juu vitu mingi unaona kama sasa man, ukienda hapa US, this is the thing, hii ni ukweli ya US na hii ni ukweli pia ya Canada. Hawana watu enough wa kufanya kazi, lakini pale kuna kuaga na mvutano. Politics inakuanga mbaya kwa sababu side moja niliwaambia, kama hujui story ya US, kuna kuaga side moja kuna Democrats, zingine kuna side nyingine kuna Republicans. Kuna Republicans ni conservative, alafu Democrats ni liberal. Liberal yani watu hawa conservative wako very conservative nini, wana believe maze gava ifai kuinaingilia vitu. Hao ndio wana Republicans are believe in vitu kama ati nini hiyo story ya hiyo women body na nini, believe no abortion nini. Sana sana ukipataga hapa hivi Christians sana na mapasi wengi by the way, hapa ndio politics inakujanga inaingilia kwa kanisa. Unasikia mapasi wa kinini sana, unasikia pasi ana campaign. Hey, mimi unajua nishaingia kanisa, pasi the whole sermon ameongea politics ati kwa nini democratic system itaangusha nini na nipa hii nilikaa hivi nikasikia sermon mzima hakuna hata scripture hata moja ilitajwa. Politics hapa unajua watu wanasemaga, but unajua ni vile watu waonagi hapa politics ya hapa ni ngori. Politics watu hugongana. Unaona wazungu kwa sana kuja saa ya politics inakuaga tense, yani kuna watu Wakristo wanatokaga tu na manini hivi juu hawa se wakianzana hivi kupigana, Democrats, Republicans waanze uingie social media, oh, man, na ni visu zinatolewa, unasikia visu zinatolewa. Ha! Juu hao wengine wanakuambia oh, sijui nini una abortion na nini sijui, hao wengine hapana, hufai kwa yani politics ya America ni ngori. Politics ya America ni ngori, ni ngori kwa sababu ya nini? Kwa sababu unajua kama uangalia kama kwetu Kenya tuko it's a demo nini, yani unaweza si ati nini, si ati kuna nini moja tu umegawanyishwa. Unapata hapa hivi kuna nini, yani una vote saa ingine una vote platform democratic platform ama una vote Republican platform, na hii inakuja na nini zao, hii inakuja na nini, yani ukichukua huyu unachukua na zile vitu zake mbaya, ukichukua na huyu unachukua na zile vitu anakuja nazo mbaya. Yani huwezi, ukienda liberal hawapatagi makura, so hawawezi votiwa. Hii ni kitu inakwanga mimi nasemaga mimi political system ya America inakwanga very broken. Unajua hapa kwetu pale unaenda pale mtaa unaweza sema okay, angalia mtu kama Ruto, unaangalia manifesto yake unasema huyu msee nitampigia kura ama sitampigia kura. Unaangalia baba huu, unaangalia like, yani awako unacheki ni individuals na wanakuja na philosophy zao na party ya play party ndiyo ina nini, lakini ni individual sana. Unaangalia individual na unavotia kulingana na nini amekuja nayo, ile philosophy amekuja nayo. Lakini mazee hapa hapana. Au unasikia oh, huyu amesimama na platform yake, huyu ni platform yake. Platform moja haitaki mambo na gava, haitaki sijui nini abortion nini, haitaki serikali isaidie watu sijui ma food stamp manini. Iko yani zile vitu yani stories za nini vita, kufund vita na nini, au anataka, alafu hii side nyingine inakuja nayo ingine nayo liberal. Yani unajua unaingianga hapa America unachanganyikiwa. Sasa niende huku niende huku. Kama pasi atasimama mbele ya kanisa akwambia ni kama wewe si muomba Mungu kwa sababu umevotia hii ni nyingine.
Yaani mimi sasa unacheki unaona kama mtu kama Trump, unasema huyu msemi simpendi character yake lakini ile platform imesimamia inapushiwa na Wakristo. Hiyo ndio kitu by the way. Watu wameumizwa na kanisa hapa Amerika. Nyinyi mnasema watu wameumizwa na kanisa hapa Amerika. Hapa Amerika mazee, we religion imepotosha watu sana. Guy, nimediverge sana kwa politics. But hii nilikuwa nataka niwapatie nini? Yaani nilikuwa nataka kusema nini? So unapata nini? Vitu zikipasiwa zinapasiwa very different. Ndio unapata kama vile Trump alikuja, by the way. Trump alikam na Trump juu wa hawa say so Republicans hawako pro hizi stories za immigration. So hawa ni wale watu wanataka kujenga wall separate Mexico na US. Wanataka hatutaki, hawataki immigrant waingie, especially illegal nini. Sasa hao ndio watu mazee so ile time Trump aliingia ndio mashida mingi sana za watu zimeanza. Mashida mingi sana za immigration zimeanza kwa sababu Trump aliingia. Na hiyo period yake aliingia, hiyo term alikuja akacomplicate vitu mingi sana. Vitu mingi sana. Kulikuwa na program ya military ilikuwa inaitwa MAVNI. MAVNI, Trump alikuja akaitoa. Alikuja akaitoa. Hiyo ni ile unakumbuka, kama unakumbuka ile time Al-Shabaab wameanza kuattack Kenya. History wana attack mpaka the US Embassy Kenya. US government ikaanza kunini, ikaona need ya Swahili speaking people kuingia kwa military. Na hapo ndio wakafungua wako kanini ka MAVNI, mtu wangu. Unaongea Kiswahili, una nini? Ingia military. Ukishaingia military unapata ka green card kako. MAVNI ilikuja Trump alikuja akaitoa buda. Guy. Na unajua watu wengi, by the way, watu wengi wako military saa hii waliingia, wa Kenya waliingia kwa sababu ya MAVNI. Wengi wakimbiaji wengi by the way, unajua wale wakimbiaji walikuja na scholarship za shule. Walipenya nako kanini. Na unajua sasa ukiingia military, mtu wangu, unaingia military unapata green card right away. Alafu citizenship. Hiyo siku by the way, alafu pia hizo ni zile siku citizenship ilikuwa inakuja haraka kama kitu kingine. Lakini Trump vile aliingia, mtu wangu akacomplicate hiyo story. Is MAVNI ikatolewa, MAVNI ikatolewa, budwa. Hiyo ka program ikaenda. Na hiyo ni program, hiyo program imesaidia Wakenya. We, imesaidia Wakenya sana. Alafu ma process mazee zikaanza kuchukua longer kwa sababu waliweka mavitu mingi huko. Hizi ma queues zote zimeanza kwa sababu alikuja akayank vitu mob sana. Lakini hatuko hapa kuongea politics. Tuko hapa kuongea H1B visa. I think mmesikia Kashpil. Saa ingine ni poa kusikia Kashpil. So as a result, by the way, saa hii hapa hivi US wanataka watu. Kazi ni mingi. Jobs mingi unaingia unapata wanaandika nao hiring. Hawana watu. Hawana watu. Alafu COVID ilikuja ikapita na watu. O movement anasema, oh, MAVNI anaita military accession vital to national interest. So kwa sababu ilikuwa in the national interest of the US kukuwa na watu military especially wanaweza ndio watako kama kitu kama Al-Shabaab. Kwa watu wanajua kuongea Kiswahili na nini, ikakuwa need. Lakini mtu wangu akakuja akaitoa. So ukisikia watu oh, nini nini nini, inakuwa ngori. Ina depend sana by the way, ina depend sana. No wonder tunaongeaga story ya ukikuja hapa US, jua ni state gani ziko zile, kuna jua ni state gani ziko ni pro immigration na ni gani hapana. Kuna zingine zinaitwa red, nyekundu, kwa sababu mara mingi ukipata ni nyekundu ziko kwa hiyo party ya watu conservative. Ndio unapata mtu wangu ukiingia hizo state, buda, make sure uko na makarata, uko na makara. Juu kama huna makara, hapo ndio unashika hapo wakikus, hapo ndio karao wanataka uwekwe detention center, immigration detention center, urudishwe kwenyu kama una nini. Unapataga zile nini, unaona kama hizi California inajulikana kama one of the biggest nini liberal state hapa US. Ndio unapataga pia California ni safe haven kwa sababu ya lax immigration zao ziko lax, ni safe haven. Ukisimamishwa na karao hawezi Hata kuuliza makaratasi zako, sijui uko legal na nini. Lakini mtu wangu usimamishwe sijui Oklahoma. Guy, we? Sijui Oklahoma usimamishwe sijui Mississippi. Hi, hi, Alabama. We? Ndio maana inakuwaga poa. Jua hizo pia zinaendanishaga pia mazee, I think yeah. Ni nini? Yeah. Tusiingie politics. Tusiingie politics. Politics siku ingine tuanze kazi imetuleta. Yaani nimepiga story mingi mpaka piga story mingi.